Anachokizungumza kocha Miguel Gamondi mara kwa mara ndicho ambao kimeweza kujirudia pia katika mchezo dhidi ya Coastal Union, wananchi Young Africans wakiondoka na ushindi mwembamba wa goli 1-0 katika huo mchezo. Goli la kwake Jean Otosi Baleke limeipa Young Africans alama tatu muhimu katika huo mchezo. Moja ya kitu ambacho anakisisitiza kocha Miguel Gamondi mara baada ya kuuliza maswali kuhusiana na mwenendo wao kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ikionekana nafasi nyingi kutengenezwa lakini magoli yanayopatikana ni machache. Kwa upande wake kocha Miguel Gamondi amesisitiza kwamba kikosi chake bado kipo bora na kinampa anachokitaka kwa sababu anahitaji alama tatu muhimu. Hivyo kama kwenye mchezo itatokea kufunga magoli mengi zaidi ya moja, kwao hiyo ni la ziada, lakini kikubwa ambacho wanachokitaka wanapoingia katika uwanja wa mazoezi ni alama tatu muhimu katika huo mchezo. Alisisitiza kwamba anafahamu ya kwamba mashabiki nini hasa wanachokihitaji. Mashabiki kwa peke yao wanahitaji kushuhudia magoli mengi yakifungwa, wanatamani kushuhudia mpira mzuri ukichezwa, lakini kikubwa wanatakiwa kufahamu ya kwamba wanapoingia uwanjani Young Africans, cha kwanza kukitazama ni alama tatu muhimu kuweza kutoka nazo na sio kingine. Kwa upande wake, kama magoli yatajitokeza basi itakuwa ni ziada kwa upande wao, na Yanga kweli wameendelea kufanya hivyo. Ushindi mwembamba ukihusika, tunatambia kwamba dhidi ya Simba pia waliweza kutoka na ushindi mwembamba wa bao 1-0, lakini tena dhidi ya Coastal Union Wanamangushi waliweza kutoka na ushindi leo hii wa bao 1-0. Dhidi ya JKT Tanzania waliweza kutoka na ushindi wa mabao 2-0 katika huo mchezo. Hivyo mambo ndo yanaenda hivyo kimoko kama ambavyo wananchi wao wenyewe wanakujuza, lakini alama tatu zinaenda kibindoni na ndio maana wamepanda hadi nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakimshusha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Yanga wakiwa na advantage ya mchezo mmoja mkononi ambao ukitazama gap lao na Singida Black Stars ni pointi moja tu, ambao ukitazama pale ni kama ni pointi mbili kati yao na Singida Black Stars ambao wao wenyewe wamecheza michezo 8 huku Young Africans akicheza michezo 7 kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo wanatamani au wanasubiri kuona wakamilisha michezo yote na kuwa sawa na wengine ili waweze kupanda pale juu kileleni, kwa sababu Young Africans kama atashinda mchezo wake akiporo atasimama kileleni mbele ya Singida Black Stars. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Young Africans. Uzuri ni kuendelea kuzikusanya alama muhimu katika huo mchezo na kuhitaji kulipambania kombe la ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2024 2025. Tujuze maoni yako kuhusiana na mchezo ambavyo namna umeutazama, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.